Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji, na kwa maswali ambayo umeyaelekeza kwetu ambayo naona ni muhimu sana tuyaulize madaktari ambao wako hapa wapate kutupatia ufafanuzi zaidi. Cheruiyot Eric Kip kwenye mtandao anasema katika siku za usoni, katika miaka ambayo inakuja, ni vizuri katika kukabili magonjwa ambayo yanahitaji antibiotics kuwe na utafiti ambao umefanywa ambao utasababisha kuwepo chanjo ambayo itakinga binadamu na mifugo dhidi ya magonjwa haya ambayo yanahitaji antibiotics kutibika. Unaona, hiyo ndio suluhu katika siku za usoni, kuwe na chanjo ya kuzuia magonjwa haya kabla ya mtu kuhitajika kutumia antibiotics ama mifugo kuhitajika kutumia antibiotics. Hiyo italeta suluhu.
Naam. Chanjo inaweza ikawa suluhu ya maana, ila tatizo kubwa sana ni kwamba magonjwa mengi huwa hayana chanjo, na sana sana chanjo, yale magonjwa ambayo yana chanjo yanasababishwa na virusi. Lakini hapa tunaongelea leo kuhusu bacterial infection, yale magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria.
Kwa hivyo ni wakati gani ambapo ni lazima mifugo wapewe hizi dawa za antibiotics? Labda hapo ndio watu hawajui, wanafikiria kila ugonjwa unatibiwa na antibiotics.
Naam, sasa yule daktari wa mifugo akishachunguza ile ng'ombe ahakikishe kuwa imesababishwa na bakteria, na pia anaweza akampima yule ng'ombe, achukue hata labda damu ama maziwa apeleke kwenye mahabara, wahakikishe kuwa imesababishwa na bakteria. Wanaweza pia wakafanya ile sensitivity test kama alivyosema mwenzangu, waone kati ya haya madawa ya kuua bakteria ni ipi ambayo inafaa zaidi. Sasa hapo ndio yule mnyama atapewa hilo dawa ili kutibu ule ugonjwa.
Kwa hivyo kwa binadamu pia ni hivyo inastahili.
Ni muhimu binadamu afanyiwe test kwamba asiende tu akatafuta dawa. Na pia hapa ningependa kuangazia kwamba raia inafaa wakumbuke kwamba duka za kuuza dawa lazima zisajiliwe, ziwe zimesajiliwa na wale ambao wanauza dawa wamesajiliwa na bodi ya madawa na sumu. Manake kuna matapeli pale nje na kuna watu ambao wanafanya kazi ya kuuza madawa tuseme kwa mavioski na nini, na hao ndio watu ambao pia wanachangia kwa hizi athari ambayo tunaongelea hapa sasa.
Na binadamu, mtu atajuaje kwamba duka limesajiliwa au yule muuza dawa amesajiliwa?
Kitu cha kwanza ni kwenda, ukienda pale uliza nani ni mfamasia pale. Kitu cha pili, kama raia, bodi ya dawa na sumu sasa imehakikisha kwamba kuna namba spesheli imeweka pale kwa zile duka ambazo zimesajiliwa, na ile namba iko na namba ya SMS ambayo unaweza kuweka kwa simu na utume na ikurudishe majibu hapo hapo na ikuambie kwamba hapa mahali umeenda kupata huduma zako za dawa imesajiliwa.
Naam, kuna mwingine ameuliza kwa majina, anaitwa George Gandhi kutoka Voi. Nilikuwa nauliza kama mnyama yuko na viini na umemchinja, unapompika au kumchoma, je, viini vinakufa au havikufi?
Sasa hapa tunaongelea kuhusu madawa, na madawa mengi yametengenezwa kutokana kwa ni kemikali. Sasa utagundua kwamba kemikali, moto huwa hauangamizi kemikali, kwa sababu kemikali sio kama mnyama. Kwa hivyo ukipika hata upike namna gani hautamaliza. Ingawaji kuna kemikali zingine ambazo labda zinaweza zikawa dhaifu kwa kiwango fulani, lakini kemikali nyingi haziangamizwi na moto.
Labda hapo ndio sasa tuingilie hili swala ambalo uliligusia awali kwamba unapomtibu yule mnyama wako unastahili kufanya nini ili kuhakikisha kwamba haya madhara hayaonekani kwa mifugo na pia kuingia hadi kumdhuru binadamu. Ni nini ambacho unastahili kuzingatia wakati ambapo mnamtibu mnyama?
Okay. Sasa kila dawa huwa lina muda. Kila dawa ambalo linapewa mnyama huwa kuna muda ambao unafaa uzingatie kabla ya kutumia product yote kutoka kwa ule mnyama. Kwa Kiingereza tunaita withdrawal period. Kwa mfano, madawa mengi kama ya minyoo ukimpa ng'ombe, inafaa madawa mengi yanakuwa umeandikiwa pale unywe maziwa baada ya siku 3 ili lile dawa liwe limetoka mwilini mwa yule ng'ombe. Kuna madawa mengine kama, na pia kama ni nyama, labda hilo dawa limeandikwa baada ya siku 21. Sasa lazima zipite siku 21 ili uweze kumchinja yule ng'ombe umle nyama. Na kila dawa huwa limeandikwa muda wake. Na vile vile yule daktari ambaye atatibu huyo mnyama lazima akupe ushauri kuhusiana na ule muda ambao utaacha ili ama yale maagizo mengine ambayo unafaa uzingatie ili tusipate hayo madhara.
Na ndio sababu ni muhimu kutafuta ushauri kutoka kwa mtaalamu. Kuna mmoja ambaye ameuliza swali ambalo najua baadhi yetu tunafanya hivi ambavyo anasema.
Naam.
Anasema mimi ni mmoja wa wale ambao simalizi dawa na juzi nimekunywa dawa na haikufanya kazi, nifanyeje? Najua hata nyinyi kuna wakati ambapo dawa yai unaona hapana, hapa sitaki kuendelea zaidi. Sasa haponi, afanyeje?
Ni muhimu mgonjwa wote ambaye anaenda kutibiwa na ambaye anapewa maagizo na mfamasia wake ama daktari wake afuate hayo maagizo, kwamba akiambiwa dawa hizi ambazo atatumia siku 7 asichoke siku ya pili ama siku ya tatu. Yeye ni mgonjwa, yeye si daktari. Maanake saa zingine magonjwa mengine yanaenda labda utapata baada ya siku 2 3 bado mtu labda kama alikuwa na joto mwilini bado ile joto iko, lakini si yeye kubadilisha dawa ama kuleta kubadilisha nia na kubadilisha mafikirio yake juu ya dawa na juu ya yule mfamasia. Hapana, atumie dawa mpaka mwisho.
Naam. Mwingine anasema furaha yangu kumwona Dr. Mugoma aliyekuwa mhadhiri wangu chuo cha TUM, somo la pharmacology. Huyu ni Kanampio Mwenda akiwa Mombasa, mwanafunzi wako huyo. Mwingine anasema ni Ndegwa eneo la Thika. Unaweza muuliza daktari mbona kusiwe na sheria ya kupima hiyo chemical residue kabla hiyo nyama haijafika sokoni. Lile swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia awali.
Naam.
Hakuna sheria ambayo ipo, hakuna sera ambazo zipo kwa hivi sasa.
Sasa ndio nilisema mwaka ujao ndio sera ndio zilikuwa launch, national policy and national action plans. Sasa baadaye tutafikia sehemu ambayo tutakuwa na hizo sera ambao lazima kila nyama kabla ifike sokoni itakuwa inapimwa.
Naam. Mwingine anasema ni Pastor Kenneth Atonya Simbalo PAG Vihiga County. Kwa nini ukipea kuku dawa ya vaksini kama ilikuwa inataga mayai inakuwa kwamba inaacha kutaga mayai?
Naam, kawaida ukimpa mnyama yoyote yule, ukimpa dawa, hata binadamu huwa anapata stress. Kwa hivyo kuku kama walivyo wengi, ukiingia pale unaanza kuwapa chanjo, utakuta baadaye wale wanyama, wale kuku watapata na stress. Na wakiwa na stress lazima kule kutaga mayai kutapungua. Nadhani hilo ndio sababu mahususi.
Naam, labda hili ndio litakuwa swali la mwisho kwako daktari. Mwingine anasema swali langu ni kwa nini hizi maduka za dawa yani chemist wanaruhusiwa kufanya bila kuthibitishwa na Pharmacy and Poisons Board, ilhali viongozi wenyewe ndio wanatupa milio ya kuwa dawa hizo yaweza kudhuru maisha yakitumiwa vibaya. Naomba watuambie ukweli. Huyu ni Otieno Cliff kutoka Ugenya.
Mimi ningependa kusema kwamba wananchi pia wana jukumu kufuata maagizo ambayo inasambazwa huku nje na hii bodi yenyewe pia. Hii bodi imefanya advertisement kila mahali kusema kwamba chemist ambazo zimesajiliwa, kitu cha kwanza ina leseni, na leseni yenyewe ina picha ya yule mfamasia ambaye amesajiliwa. Kitu cha pili, kila duka ambalo limesajiliwa kuuza dawa lina namba spesheli pale, na namba ambayo unatuma SMS kudhibitisha kwamba kweli hili duka limesajiliwa. Ikiwa kila mwananchi ataweza kupata huduma kutoka kwa maduka ambayo yamesajiliwa, basi tutapunguza mambo kama haya.
Na ndio sababu labda hata ujumbe huu kutoka kwa Moha akiwa na nyuki anasema, jambo dada Zubeda, ni Moha nikiwa na nyuki, matapeli wa madawa wamekuwa wengi na hasa serikali haitulindi kwa matapeli hao, sijui nani atatunusuru, hata madawa mengi ni gushi. Labda ni lile ambalo umetoa ushauri kwamba kila mmoja athibitishe kwamba duka hilo limesajiliwa na wahusika wote pia wamesajiliwa. Shukrani sana kwa muda wenu. Tunatumai sasa kwamba tutabadilisha mawazo kama raia wa upande wa binadamu, upande wa mifugo, kuhakikisha kwamba tunatumia madawa kwa kuzingatia masharti na kanuni zilizowekwa. Shukrani sana kwa muda wenu. Tumekuwa naye Daktari Michael na Daktari Chacha.
Asante.
Na tunashukuru sana kwa mawazo na maelezo ambayo umetupatia kwenye kipindi cha hii leo. Pia shukrani sana mtazamaji kwa kuchangia katika kufanikisha kipindi cha hii leo. Daktari Kenneth Wameyo, shukrani sana Daktari Otieno na wote ambao wamefanikisha, nyinyi mtazamaji kwa kutuma jumbe zenu na kuuliza maswali, tunafurahi sana. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.